Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu familia yangu nzima kabisa.
Amen.
Nimewamisi sana.
Hakika na sisi tumekumisi kwa kweli.
Pia amina. Pia namshukuru Mungu amepata matokeo.
Wow. Ai, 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 ai. Jesus. Wapendwa, hapa nimeletewa matokeo. Huyu ni mwanafunzi wangu, yuko alimaliza chuo Makumira na sasa yuko chuo kule
Mzuri.
Mzumbe. Yuko Mzumbe. Mzumbe unachukua nini?
Nachukua Bachelor ya Information Technology and System.
Umesikia ilivyotajwa? Hivyo hivyo ilivyotajwa. Mimi na matokeo yako hapa. Praise the Lord. Hivyo ilivyotajwa, mimi na matokeo yako hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba niwaambie haya matokeo nimeshika mkononi hapa. Mtoto alikuwa kwenye changamoto kweli kweli. Ilikuwa uwezekano wa yeye kufanya hichi ambacho leo matokeo yametoka alafu yako vizuri namna hii, ilikuwa hakuna uwezekano. Lakini nilimwambia, nikamwambia mwanangu usiogope. Pamoja na yote unakwenda na utafanya, japo kwamba wewe uko umeshindwa kwenda kuhudhuria darasani, wewe wenzako wanafanya, wanaendelea kusoma, lakini usiogope. Ukiingia kwenye mtihani unapiga kama kawaida. Ndio matokeo nilionayo hapa. Mwanangu hongera sana.
Asante sana.
Safi kabisa. Na bado nakumbuka prophecy niliyotoa hapa kwamba ni kati ya vyuo vile vya maarufu kule Uingereza na Marekani na Urusi. Nataka wale watoto wangu wote waliosoma vyuo sasa hivi lazima watakwenda huko kwenye hivyo vyuo. Hongera sana mwanangu.
Asante sana. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kingine namshukuru Mungu kwa kweli nilipata changamoto kama baba anavyosema. Miezi miwili iliyopita nilianza kuumwa kichwa Mzumbe kule kule. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kusoma na nikisoma nikirudia kichwani, misuli upande huu wote unauma, macho, pua, vyote vinauma. Kwa hiyo sikutegemea hata haya matokeo.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana na naamini Mungu ni mwaminifu mpaka mimi kuwa hai ni Mungu pia.
Amen. Haleluya. Na mwanangu, leo umekuja, huu ni muujiza umetokea.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Na mwanangu, hiyo issue namaliza mimi leo hapa.
Amina.
Leo unaondoka hapa, hiyo situation haitakaa ikurudie tena, wala haitakaa isubutu kukuona tena, kukutazama tena. Praise the Lord. Kwa sababu uwezo ninao na Mungu amenipa na wala sitamii. Hiyo naondoa. Imemsumbua mtoto sana mpaka nikamuru nikasema hapana, aje moja kwa moja. Aje tumsaidie kuondoa hicho kitu awe huru, aende akafanye majukumu yake. Mwanangu usiogope, leo hapa namaliza hiyo kazi. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele.